Sawa. Kuna watu humu wanajiita mashoga, ndio wanawake wenyewe. Wanaume wazima wameamua kujiita mashoga. Kweli atakuwa ndiye mwanamke? Sauti kama mwanamke, mwendo kama mwanamke, sawa. Je, atakuwa kweli ndiye mwanamke? Anaweza kutoa starehe ambayo anaweza kuitoa starehe kama ya mwanamke anavyotoa starehe kwa mumewe? Maana sisemi kwa hawara, nasema kwa mumewe. Au hamjajua kama mwanamke ana starehe? Lakini cha ajabu mpaka leo kuna watu hawaelewi kama mwanamke ana starehe. Na nikisema mwanamke mwenye starehe ina maana ni mke wa ndoa. Tuko pamoja eh? Basi mwanamke bwana wa halali wa ndoa hasa anayo starehe. Na tukisema starehe si matusi, kwa sababu watu wanaandika saa kwenye mabango hapa vinapatikana vinywaji vya starehe, hapa sijui hoteli hii utastarehe. Neno starehe ni moja katika burudani, mja aweze kufurahika, si ndio? Sasa tena pana matusi hapo kusema mwanamke ana starehe? Kwani tukisema starehe ni hilo jambo tunaloliona wewe? We kukaa na mke anakupenda mka mnazungumza bibi bwana, huoni raha wewe? Si starehe hiyo? Wewe ulitaka starehe aina gani? Tena ikija hiyo nyingine si kimaliziaji tu, lakini starehe hasa ile kukaa vile mnaelewana vizuri, hakuna tatizo. Ile starehe kabla hiyo unayozungumza wewe, ile ndio starehe. Na ndipo utakapokwenda pale penyewe penye jambo hilo la starehe kumalizia, ndo ukajisikia uzuri. Lakini ikiwa mwanamke kila wakati kanuna, anakwambia kila mtu na time yake bwana, sijui na nini na nini, au anakwambia unataka kuzungumza na mie, anakwambia tia vocha imeisha. Utaipata wapi vocha ya kuzungumza na mwanamke? Unayo? Sio ya Zantel wala si ya Tigo wala si ya Airtel. Unataka kuzungumza na mie, tia vocha. Maana ndo kakusudia hapo, hataki kuzungumza na wewe tena, kakasirika. Utaipata wapi vocha hiyo? Utaipata? Unataka kuongea na mie, weka vocha kwanza. Utaipata wapi vocha ya kuongea na mke? Ndo kashakata mawasiliano, ina maana hakupendi, kwa sababu vocha yake haipo, na hata ukiitia inakataa. Kwa sababu vocha ile ambayo tunayoizungumza ya kuweza kwamba umrekebishe, basi ni mawaidha. Mwanamke apewe mawaidha ndani ya nyumba. Wanaume wangapi sasa wamekuwa ni wachache, hawawezi kutoa mawaidha ndani ya nyumba zao.